Sana.
Bwana mchungaji, wewe ni moja kati ya mashabiki wa Simba ambao pengine unaiombea Simba vilivyo. Tuambie namna ambavyo umeyapokea matokeo kwa siku ya leo.
Ni vile vile kwamba Simba atachukua makombe yote. Sisi tunaenda kwenye sasa hivi tunaenda kwenye kukamilisha tu ratiba. Nyie niliwaambieni mapema tu kwamba Simba atasema atachukua makombe yote. Na bahati mbaya ndio hiki tunachokiona. Hakuna mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kama mechi na Mashujaa na Simba. Na ndio Simba ambayo ndio mechi alistahili kupoteza. Lakini kama ile mechi Simba aliweza kushinda, Simba ni bingwa wa kombe la NBC.
Kwamba unaamini kwamba mnyama Simba anaenda kukamilisha kiporo chake cha mwisho kwa ushindi mpana kama ambavyo amepata hapa KMC?
Mechi ilikuwa mbili ngumu tu, ya JKT na ile kule. Kama zile kuvuka hakuna mechi iliyobaki. Mechi iliyobaki na KMC ni kama mazoezi tu. And then baada hapo tunaenda kuchukua kombe letu la kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa tahadhari, sikiliza nikwambie hivi tunatembea navyo. Juni 15 ambayo ndio mechi ambayo ni wa Simba na Yanga, tarehe ishapangwa. Si unaelewa mpaka hapo?
Lakini mtani wako hachezi, mchungaji.
Nisikilize. Aje asije. Yaani Yanga aje asije. Kwa taarifa ambayo tunatoa ni kwamba tutaingia na kombe letu la shirikisho barani Afrika siku ya tarehe 15. Hujanielewa bado? Tarehe 15 ndio mechi ya Simba na Yanga. Yeye aje asije ndio siku ambayo sisi tutaenda na kombe letu. Kwa sababu mpaka mida hii tuna uhakika wa medali mpya.
Mchungaji, mtani wako anaamini kwamba yuko na quality bora kabisa. Umeambaa umemkimbia katika dabi la tarehe 8. Huku dabi ya tarehe 15 ni kama wewe unajifariji kwa sababu unaamini kabisa kwamba viongozi, mashirikisho yote yako juu yako.
Hivi unajua Yanga kwa nini anakimbia? Kwa nini anasema acheze? Kumkaba Mpanzu. Wanamuogopa mtu mmoja tu. Yanga ni timu ya ajabu, inamuogopa mtu mmoja tu. Kama Kibu Denis aliwasumbua penalty tatu. Leo hii na huyu Elie Mpanzu alifika kwa vipi?
Mchungaji, unataka kuniambia squad yote ya Young Africans imeogope mtu mmoja Elie Mpanzu?
Na nikueleze, Mpanzu ni zaidi ya watu wanne. Ni msumbufu. Anakutana na timu ya wastaafu ile. Shughuli itakuwa ni pevu. Ndio maana nakwambia hivi, tarehe 15 waendelee na msimamo huu kwamba tupeleke timu.
Wao wanasema wana Stephane Aziz Ki, wana Pacome Zouzoua, lakini Clement Mzize.
Sasa mambo hayo ya zamani kaka. Yaani unazungumza mambo ya zamani hayo ya kina Okwi. Mimi nakwambia watu wa kisasa sasa hivi, watu wenye skill ya mpira kama Jean Charles Ahoua ana magoli 15. Ni vijana ambao pale Cote d'Ivoire wamekulia kwenye academy. Ni watu wanakupa kitu ambacho wewe hutaki wao wanakupa.
Lakini wanasema kwamba ni bora kwenye kufunga lakini sio bora kwenye kutoa tabasamu ambalo wana Simba wanalitaka kama alivyokuwa Clatous Chota Chama.
Nikueleze sasa kimafanikio. Kimafanikio sasa hivi Simba ndo kafanikiwa zaidi ndani ya Tanzania kwa muda hii. Maana kombe la shirikisho barani Afrika yuko finali. NBC bado mechi 4, si mechi 5 6, achukue ubingwa. Kombe la shirikisho la NBC la CRDB yuko nusu finali. Ni timu ipi bora kwa sasa hivi? Ni Simba Sports Club. Na ndio timu namba 4 kwa ubora barani Afrika kwa sasa hivi tunapozungumza. Simba Sports Club.
Kweli wanasema mnyama Simba ni timu bora barani Afrika, lakini kwa mtani wako bado hujawa bora kwa sababu kwa misimu hivi karibuni zote umedondosha alama kwake. Pengine labda hicho ndicho ambacho kinampa nguvu mpinzani wako.
Aje tarehe 15 ndio atajua kwamba sisi ni bora au sio bora. Hiyo tarehe 15 ndio atajua kwamba sisi ni namba 4 kwa ubora barani Afrika. Ndio hilo neno litakalokuja ile ubaya ubwela. Ile neno ubaya ubwela limebeba mambo mengi. Mashehe, wachungaji, kila kitu kimebeba humo humo, wazee wafupi, wazee warefu, neno ubaya ubwela lina mambo yote. Ndio hicho ambacho mwaka huu mnakishuhudia.
Mchungaji, kwenye ile ambalo kila mtu anategemea, kuna mwingine anasema kwamba yuko busy na waamuzi, kuna mwingine anasema yuko busy na wachezaji. Pengine hizi sababu zenu ambazo nyewe mnazileta kama vilabu vya Simba na Yanga, amuone kama mnaweza mkaja kuangusha ubora wa ligi ambao tupo.
Ligi ya Tanzania mpaka mida hii iko vizuri. Ukishaona mpaka watu wanasusa kuja uwanjani, maana yake ligi imekomaa, ligi imekuwa bora zaidi. Ukiona timu wanakubaliana na uwanjani, hiyo ligi haifai. Ligi au dabi ukiona ina mvutano, hiyo ndio dabi bora. Simuona mpaka Egypt. Egypt National hajapeleka timu, Zamalek apeleka kwa point 3. Ndio maana halisi ya nini? Ya dabi. Dabi bila mvutano sio dabi. Dabi yetu inaonekana ni namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa mivutano unayoiona hii hapa. Mtu asikwambie eti dabi ni rahisi kama hivyo, tunakubaliana mnaenda kucheza mechi. Hiyo sio dabi. Dabi mwingine asuse. Hiyo ndio dabi. Kwa kuogopa kwamba aibu itaipeleka wapi?
Kwamba mtani wako ameshasusa na anaweza silepeleke timu.
Muoga, Yanga muoga, Yanga anaogopa. Nyinyi mnajua. Nyinyi mnaisingizia eti Simba imekimbia. Yanga ndio muoga, anaiogopa Simba.
Mchungaji, Yanga anacholia ni kwamba ni kama sasa hivi yeye amebaki peke yake, ni kama mtoto yatima.
Huo ni uoga. Nikwambie kitu. Na mtu ukimwona siku zote anachukua ubingwa, manunguniko ndo anazidi. Wewe ni Simba, manunguniko anazidi. Anaambiwa Simba sio anabebwa, Simba sio anafanya nini? Hizo ndio dalili za ubingwa. Ukiona timu ilalamikiwi ubingwa haibebi ngo. Simba inavyong'ang'aniwa hivi ndio ubingwa anabeba. Yaani Yanga wanachoiogopa Simba mpaka mida hii ni kwamba watafungwa hapo Simba ni bingwa wa kombe la NBC.
Kwa namna ambavyo Yanga anasema ni kwamba mti wenye thamani ndio mti ambao unapigwa mawe. Yeye anaamini kwamba anapigwa mawe, lakini ligi fanya ufanyavyo, ligi ni ya kwake.
Sasa yeye anapigwa thamani kwa lipi? Kwa sababu kupigwa thamani ukiwa kwenye kombe la klabu bingwa upo, haupo.
Ana medali.
Klabu bingwa, kombe la klabu bingwa hayumo kwenye mashindano ya kimataifa. Ina maana sio saizi yetu. Saizi yao akina Tabora, saizi yao akina Pamba, ndio saizi ya Yanga.
Sisi saizi yetu ni kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi tunaumiza kichwa. Berkane tutamfungeje? Yanga anapiga hesabu nitamfungeje Singida? Uone kama ni vitu vile tofauti hivyo.
Mpinzani anaamini kwamba unaenda kuchukua zile chuma tano za mwanzo kabisa kama ambazo ulipataga kule.
Kwa ujumla sisi tunapochezaga na wale mabwana tuna design yetu ya kucheza. Mpaka half time hakuna goli. Kipindi cha pili tunakuja Simba ana score, jamaa anasawazisha, tunasubiria Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam hiyo ndo mtiti upo hapo. Na mimi nimeomba fire, nimeongea na watu wa fire na manager wa uwanja. Mimi nitakaa juu kabisa kule juu. Nina kazi maalum nitaenda kuifanya tarehe hiyo, tarehe 25.
Pengine RS Berkane anaweza kawa bora sana kwake. Unadhani ni kitu gani mnyama Simba akifanya ukiwa kama shabiki wa Simba sasa kutoa maoni kwa kocha Fadlu Davids kule nchini Morocco ili aweze kupata matokeo ama kupata suluhu ambayo anaitaka?
Afanye kama alivyofanya na Libya Tripoli. Ndio mechi ambayo ilikuwa ngumu kuliko mechi zote. Libya Tripoli. Mechi ya Libya Tripoli ndio mechi ilikuwa ngumu, hata wachezaji wenyewe waulize kwamba ndio mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kuliko zote. Tutacheza kama tulivyocheza na Libya Tripoli ama tutacheza kama jamaa tuliocheza nao South Africa. Vile vile tu. Mbaya zaidi kocha wa Simba ni mzoefu. Amewahi kufanya kazi Morocco. Ni kazi nyepesi tu. Jinsi gani ya kuweza kuwakaba, jinsi gani kuwazuia kwenye njia, and then Simba anatoa sare au anafungwa hata goli moja tu. Ngoma inakuja kwa Benjamin Mkapa hapa kama ilivyokuwa kawaida yetu. Yeah.
Mchungaji Joshua Budo Mutale anataka mkataba ama anataka nini? Mbona dakika za mwishoni kabisa?
Too late. Ni too late, anakuja kuonyesha kitu dakika za mwisho. Na dakika za mwisho nikwambie kitu. Kuna watu tayari washaanza kupiga mahesabu kwamba uingie au utoke. Kwa hiyo sasa hivi anajitahidi kucheza ili arudishe morali, lakini ashachelewa. Ashachelewa mpaka hapo.
Ni kwamba mashabiki wa Simba tayari mshamkatia tamaa.
Sio kumkatia tamaa. Ni mtu ambayo tunaenda ukingoni. Kama tunaenda ukingoni wa ligi, wewe unanipa kitu dakika za ukingoni. Walionisaidia toka huko nyuma, kwa nini siendelee nao? Kwa hiyo kwa ujumla, pamoja na kusema amecheza vizuri, lakini tutastahili kupata striker wawili wenye nguvu, namba 10 bora, na tupate kiungo mwingine na beki, ili Simba hii mwaka kesho ilete tena kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Ukiamshwa hivi sasa ukiambiwa Joshua Budo Mutale tumemkata utashtuka, basi utashtuka kweli kweli.
Sitastuka, nitaona kawaida tu. Maana kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kuliko yeye. Yeah.
Ahmed Ally amesema kwamba Joshua Budo Mutale ni tegemeo la kocha Fadlu Davids. Pengine labda uone kama kocha Fadlu Davids anaamini kwa Joshua Budo Mutale.
Sisi tuna wachezaji wetu na mwalimu ana wachezaji wake. Mwalimu anaweza akampenda mchezaji alafu washabiki wasimpende. Kwa sababu mwalimu yeye ana jicho lingine kwamba kuna kitu yeye anampa. Ila sisi anachotupa sisi hatujafurahishwa. Sio, umeelewa? Kwa siku za nyuma. Kwa sasa hivi kuna kitu kama anataka kurekebisha, lakini ndio nakwambia too late, kachelewa. Umekuja kuingia mtihani jioni, unaweza kutoka asubuhi ulikuwa unafanya mtihani. Kwa hiyo hawa watoka asubuhi nitafanyaje na wewe uliingia jioni? Kwa hiyo leo asubuhi nitabidi nitembee nao. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba anaonekana anafaulu, lakini bado anakuwa sio bora. Yeah.
Hivi kwa Simba hii kweli Chama mnammisi?
Kwa Simba hii hahitaji. Kwa sababu gani? Wakati wa Chama hatuja kwenda nusu finali. Wakati wa Okwi hatuja kwenda nusu finali. Wakati wa Boko hatuja kwenda nusu finali. Ina maana kwamba Simba ndio timu yenye kizazi cha dhahabu ndani ya miaka 32. Ndio hii Simba ya safari hii. Maana ndio Simba ambayo imecheza finali ndani ya miaka 32. Maana yake ndio timu bora kuliko hizi timu zilizopita miaka yote. Hata makocha, katika makocha bora ndani ya miaka 32, huyu ndio kocha bora ambaye anaonekana kaipeleka Simba finali. Maana yake hao wengine walipita lakini walishindwa kuipeleka Simba nusu finali au finali. Wamepita makocha wakubwa kama kina Benchika lakini walishindwa kuipeleka Simba finali. Huyu bwana ambaye ametoka kama kocha msaidizi amekuja kuimprove kwamba ana kitu kikubwa ndani ya Simba. Sasa hivi dunia yote sasa hivi inamkimbilia yeye. Maana ameonyesha kitu ambacho hatukitegemea. Kwamba amevuka target hata hivyo. Target ya Simba ilikuwa ipeleke Simba nusu.
Mchungaji za Kikachelo zinasema kwamba Clatous Chota Chama anaomba kurudi Simba. Kama ikitokea akirudi Simba, unadhani wana Simba mtampokea vile ambavyo kama awali?
Mimi sitampokea kiujumla. Maana jinsi alivyoondoka aendelee. Kujua kuna watu wengine wanaweza kuwa kwenye timu ikawa timu ina gundu. Sio, umeelewa mpaka hapo? Timu haifanye vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kuwa pembeni, timu inafanya vizuri, sasa unamrudisha wa nini? Kama timu ina survive inafanya vizuri, wewe unamleta nini wa nini tena? Unaleta matatizo ndani ya timu. Kwa hiyo yule abaki huko alipo, sisi tutaendelea kusajili wachezaji wengine ambao watakuja kuisaidia Simba ichukue ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika mwaka kesho. Hivi hujaelewa? Hili tayari la kombe la shirikisho. Tunachosubiria mwaka kesho kubeba ubingwa klabu bingwa la kombe la Afrika mwaka kesho. Alafu cha mwisho hiki utembee nacho. 26 27 Simba anaenda kombe la dunia la mabara. Unaelewa? Kwa hiyo pale utakuta Inter Milan, AC Milan, Inter Milan, Bayern Munich, Simba Sports Club from Tanzania, hapo hapa chini unashuja kukutana na National. Ndio mambo ambayo tunaelekea kuelekea. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo nilifurahi, maana yake haya mashindano ya kombe la mabara ukishiriki, kuingia tu ni bilioni 51. Ile kuingia tu kwenye mashindano na ukitoka unapata bilioni 51. Kwa hiyo ndio hicho tunakilenga zaidi. Kwa hiyo makombe haya mabati ya nyumbani tutakuwa tunamwachia Yanga aendelee kuhangaika nayo.
Mchungaji, shukrani sana.
Mungu awabariki sana.